Kifupi, Watanzania wako tayari kuipigia Chadema kura za ushindi kwenye urais, kwenye ubunge na kwenye udiwani. Kila mahali ambako tumekwenda tumepokelewa na tumehutubia mikutano ya makumi ya maelfu ya Watanzania, na watu ambao katika makumi ya maelfu hayo hakuna mtu hata mmoja aliyehitaji kuhongwa shilingi 5,000 5,000 au aliyehitaji kusafirishwa kwa matela au kwa malori au kwa mabasi ili kuja kutusikiliza. Wananchi wamejikusanya wao wenyewe kwa mapenzi yao, kwa hiari yao, na wamekuja by tens of thousands. Mmeona katika picha nyingi za mtandaoni. Makundi makubwa katika kampeni za uchaguzi ni jambo muhimu sana. Yanaonyesha political support, yanaonyesha kuungwa mkono. Kama mikutano yako imedoda, haina watu wanaokuja kukusikiliza, maana yake ni kwamba huungwi mkono. Kama ili ujaze mikutano yako inabidi uhonge wapiga kura 5,000 5,000 au watu wa kusikiliza, uwapelekee matela ya matrekta na malori na mabasi wasafirishe waje kwenye kukusikiliza. Kama inabidi ufunge, ulazimishe shule za umma kufungwa ili watoto walazimishwe kuja kuhudhuria mikutano yako. Kama inabidi utishe wafanyakazi wa umma na wafanyakazi wa sekta binafsi wafunge maofisi yao ili waje kukusikiliza, maana yake ni kwamba huungwi mkono na umma, umepoteza kibali cha umma, ndio maana watu wanakususia. Inabidi utumie vitisho ndio watu waje kukusikiliza. Sasa sisi watu wanakuja wao wenyewe. Inaonyesha kwamba tunaungwa mkono sana kila mahali ambako tumekwenda. Hakuna mahali ambapo mikutano yetu imedoda, hakuna mahali ambapo tumekwenda na watu wakashindwa kuja kuhudhuria kwa maelfu. Watanzania kila mahali ambako tumekwenda wameeleza jinsi ambavyo kumekuwa na ukandamizaji mkubwa wa haki zao na uhuru wao, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kukosoa, uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe, uhuru wa vyombo vya habari. Kila mahali ambako tumekwenda wananchi wanasema ukandamizaji katika hii miaka mitano ya utawala wa Magufuli umekithiri. Matumizi makubwa na mabaya ya madaraka, ukiukaji wa haki za binadamu, mauaji, mateso, vitu vyote ambavyo vimefanyika ambavyo wametueleza ni vitu vinavyoonyesha kwamba wanahitaji uhuru wao tena, wanahitaji haki zao tena. Tumekwenda katika mwambao wa ziwa Tanganyika, mikoa ya Rukwa, Katavi, Kigoma. Tumekwenda mwambao wote wa ziwa Victoria kuanzia Kagera upande wa magharibi mpaka mkoa wa Mara upande wa mashariki wa ziwa Victoria. Kilio kikubwa ni watu wametiwa umaskini na serikali ya CCM. Wavuvi kwa maelfu, mamia ya maelfu wamechomewa nyavu zao, wamechomewa mitumbwi yao, wengine wameuawa na askari wa TANAPA maeneo ya Kibondo, ya Rubondo. Tulienda kwenye sehemu kijiji kinaitwa Nkome, wilaya ya Geita vijijini. Wananchi wanasema kila wiki wao ni kilio, kila wiki wao ni matanga. Watu wao wanakamatwa na askari wa TANAPA wa kisiwa cha Rubondo, wanauawa, wanatumbukizwa katika maji ya ziwa Victoria. Tumekwenda Tarime, tumekwenda Serengeti. Watu wanasema wakipatikana ndani ya maeneo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti Wanauawa, wanapigwa risasi na askari wa TANAPA, wananyang'anywa mifugo yao. Kwa hiyo kwa kifupi, mambo ajenda ambayo tumeisikiliza kwa Watanzania ni ajenda ya ukandamizaji na ukatili mkubwa ambao wameushuhudia katika hii miaka mitano, na wanataka uhuru wao, wanataka haki zao. Siasa za uraia, mikoa yote ya mipakani kuanzia Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma, Kagera, Mara, hiyo mikoa ya mipakani hiyo, watu kwa maelfu wanatishiwa uraia wao. Kila mahali watu wanalalamika, wanasema kwamba tunatishiwa kwamba sisi sio raia wa Tanzania. Ni wapiga kura waliojiandikisha, lakini inapofika kwenye kupewa vitambulisho vya uraia vile vya NIDA, wanaambiwa wao sio raia, wanatishwa, wasipounga mkono CCM wanatishiwa uraia wao. Kwa hiyo kuna kilio kikubwa sana cha kuhusu uraia katika mikoa yote ya mipakani ambayo tumetembelea. Sasa hili jambo nalisema hili jambo kwa sababu lina uzito na umuhimu wa kipekee. Kusumbua watu, kutishia watu kwamba wao sio raia wakati ni raia halali wa nchi yetu, ni jambo ambalo linaweza likaleta machafuko makubwa sana katika nchi. Tuna mikoa, kufikiria mikoa ambayo inazunguka mikoa ya mipakani katika nchi yetu ambako watu wana tatizo hilo la uraia, hiyo niliyoitaja, na hapa hatujazungumza habari ya Arusha bado, hatujaenda Kilimanjaro, hatujaenda Tanga, hatujaenda Mtwara kusini mpaka na Msumbiji pamoja na mkoa wa Ruvuma. Sasa masuala ya uraia hii, kunyang'anya watu uraia wao kwa sababu tu wanaishi mipakani ndiko kuliko ipelekea Ivory Coast kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe miaka ya mwanzo ya 2000. Wale waliokuwa wanatawala kwa zaidi ya miaka 40 walipoona wanashindwa, nguvu za upinzani zinakuwa kubwa, wakaanza kuleta siasa za uraia. Wakaanza kusema kwamba watu wote wanaoishi maeneo ya kaskazini ya Ivory Coast, kwa sababu tu wengi wao ni wazawa watu waliotoka Burkina Faso, Mali, Guinea na nini, wao sio raia. Mamilioni ya watu wakajikuta hawana uraia, na kama huna uraia manake huna nyumba unayomiliki sio ya kwako, mashamba sio ya kwako, kila kitu sio cha kuruhusiwa kuajiriwa kwenye sehemu mbalimbali. Kwa ni masuala ambayo ni ya hatari sana. Sasa Ivory Coast iliingia vitani, na hiyo vita ya wenyewe kwa wenyewe ndio iliyopelekea Laurent Gbagbo kukamatwa na kupelekwa The Hague kwenda kushtakiwa kwenye mahakama ya kimataifa ya wahalifu. Sasa watawala wetu wanaona upinzani umekuwa mkubwa, wanaanza kutishia watu kwenye masuala ya uraia. Ni hatari kubwa sana, na nyie mnafahamu kama mnafuatilia mambo ya nchi hii, haya mambo wala hawajifichi. Viongozi wa kidini kama Askofu Severin Niwemugizi wamenyang'anywa passport, wamehojiwa uraia wao hadharani kwa sababu tu ya kumkosoa Magufuli. Askofu Kakobe, katibu mkuu wa baraza la maaskofu Katoliki Tanzania wakati ule Padre Raymond Saba, nyang'anywa passport. Kakobe nyang'anywa passport, ndio athibitisha uraia wake. Watu wanaambiwa wapeleke vyeti vya kuzaliwa vya mababu na mababu zao, wakati ukimuuliza Magufuli mwenyewe tu kama ana cheti cha kuzaliwa cha kwake, hana. Alizaliwa wakati wa ukoloni, na sijui kama alizaliwa hata hospitalini, pata wapi cheti? Lakini mamilioni ya watu wanatishiwa uraia wao, na hii ni hatari kwa amani ya nchi hii. Ukiwapush watu namna hiyo, unawaambia kwamba namna pekee ya kujilinda ni kuchukua silaha. Hatutaki kwenda njia ya Ivory Coast. Kwa hiyo ni muhimu swala hili la uraia lizungumzwe kwa mapana, watu wasisumbuliwe kwa sababu tu za kisiasa za kuto kuunga mkono CCM. Kampeni kwa jumla Zimekwenda vizuri sana. Zimekwenda vizuri sana. Kila mahali ambako tumekwenda, sisi hatujazomewa kama Magufuli alivyozomewa Bukoba, ibidi mpaka TBC wazime matangazo. Kuna matukio kama mawili hivi ambayo naweza kusema yametuchefua kidogo katika hii kampeni ambayo nasema imekuwa nzuri sana. Tulipofika Bukoba ambako Rais Magufuli alikuwa amezomewa wiki moja kabla, msafara wetu ulirushiwa mawe na wana CCM wakiwa ndani ya jengo la makao makuu ya CCM mkoa wa Kagera, kwa sababu yako barabarani, maelfu ya watu wetu walipita, tukanyeshewa mvua ya mawe sana. Bahati nzuri hatukuumizwa, lakini tulirushiwa mawe sana. Hiyo ya walikuwa wanafikiria wanaweza wakazuia mkutano wetu, haikuwezekana. Tulifanya mkutano mkubwa sana mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba. La pili ni Katoro, Geita. Geita ni mkoa wa nyumbani wa Rais Magufuli, na kabla ya mkutano wetu wa Katoro, mkutano uliokuwa unaongoza kwa ukubwa ulikuwa mkutano wa Bukoba. Sasa mkutano wa Katoro Geita ndio uliovunja rekodi baada ya Bukoba. Walikuja watu wengi sana, na wana CCM waliotumwa walijaribu kuja kuvuruga huo mkutano wetu. Taarifa tulizopata ni kwamba walidhibitiwa sana, walidhibitiwa vizuri sana. Kwa hiyo kidogo ilichefua hali, lakini kwa ujumla tumefanya mikutano mikubwa sana. Kauli ya jana ya mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera kwamba nimeiona kwenye vyombo vya habari kwamba tume imetuvumilia sana na IGP ametuvumilia sana, sasa msishangae tukipigwa mabomu. Na amesema tutapigwa mabomu sana, tutapigwa mabomu sana. Huku ni kutaka kuvuruga uchaguzi, huku ni kutaka kusababisha vurugu na uvunjifu mkubwa wa amani katika nchi yetu. Ndugu zangu, maadili haya ya uchaguzi, yanasema wagombea, vyama vya siasa, serikali na tume zina wajibu wa kufuata maadili haya. Kama kuna mtu anayekiuka maadili, kanuni hizi hazijasema apigwe mabomu. Apigwe mabomu. Kanuni hizi zimesema kama kuna mtu ambaye hapendezwi na jambo lolote linalofanywa na chama chochote au mgombea yeyote au na tume au na serikali au watendaji wake, basi huyo asiyeridhika aende kwenye kamati ya maadili ya ngazi husika. Kwa hiyo huu utaratibu wa kupigana